Ni miaka 3 ambayo imetimia tangu mfumo wa ugatuzi uanze kutumika katika kaunti zote 47 za Kenya. Katika kongamano maalum, washikadau kutoka sekta mbalimbali walikutana kujadili masuala ya ugatuzi na kuchambua changamoto zinazozuia maendeleo. Kongamano hilo liliandaliwa kwa ushirikiano wa taasisi kadhaa za humu nchini Kenya.
Ni kongamano lililowaleta pamoja washikadau kutoka sekta mbalimbali wakidhamiria kujadili masuala ya utawala, cha mno kupiga darubini mfumo wa ugatuzi. Miaka 3 baadaye, na japo ugatuzi umeboresha ufanisi na ustawi, zipo changamoto za aina yake zinazotatiza utekelezwaji kamili. Umuhimu wa umma kushiriki kwenye shughuli za maamuzi ni kwa manufaa ya raia wenyewe ili wawe na ufahamu wa namna mambo yanavyoendelezwa, kulingana na spika wa bunge la Senate nchini Kenya, Ekwee Ethuro.
And I think the moment Kenyans get to know and appreciate and internalize that that power is yours, you have only donated it to others, I think we'll get somewhere.
Kongamano hili la kuangazia masuala ya ugatuzi lilifanikishwa na Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu ya KNCHR, Tume ya Haki na Amani ya Kikatoliki ya CJPC na mashirika ya Kenya Peace Network na Medecins Met NMC. Ufisadi ni donda sugu linaloendelea kuathiri Wakenya pakubwa.
The worst enemy as we have at the moment, and it has developed into bigger and bigger, is corruption. We thought we, at this time, it should be lessened, but it is growing.
People are forgetting that all the monies used to come at the national level. Remember the county councils, the government never used to fund county councils. They used to fund themselves. But today now you are devolving money to where money used to come from. So you need to imagine that is why you are having that freeze. So it's something we need to tell the governors, look, collect local revenue so that we start reducing what the government is doing so that it gets money to manage the other issues that are there.
Uwazi katika shughuli za serikali za kaunti, hasa ifikapo masuala ya matumizi ya hela, ni muhimu. Katika kongamano hili, suala zima la ufujaji wa fedha na viongozi wa serikali za kaunti liliangaziwa. Carol Nderi, KTN News.